Kurejeshwa kutoka nchini Afrika Kusini Jumatano jioni. Hii ni kulingana na waziri mwenye mamlaka Musalia Mudavadi ambaye anasema Wakenya wengine 55 wamesalia ama wamewasili leo jioni, huku wengi wao wakisimulia kuwa walipoteza nafasi za kazi pamoja na makao yao. Stanley Nyarigita na maelezo kamili.
Bilian Wambugu ni miongoni mwa Wakenya 47 waliowasili nchini Kenya Jumatano usiku baada ya kurejeshwa kutoka nchi ya Afrika Kusini kufuatia vitisho vya miezi kadhaa dhidi ya raia wa kigeni. Wambugu alisimulia kuwa alipoteza nafasi ya kazi nchini humo na sasa anatarajia kuanza sura mpya maisha Kenya.
Affectiwa juu nimehave kuacha job. Employer wangu pia sitaki kudisclose vitu mingi. A very nice company. Yeah, and we're back home.
Ali Jele Sanpul ni mojawapo ya Wakenya ambao biashara zao zinadaiwa kuharibiwa katika nchi ya Afrika Kusini.
Mimi wameiba duka yangu, simu yangu wakashukua, uona meno yangu wakafunja. Alhamdulillah, nashukuru Mungu. Baadaye kila kitu mahali nimetoka mahali ingine mbaya sana inaitwa Durban.
Licha ya hayo, Sanpul ambaye ameishi Afrika Kusini kwa miaka 6 alishukuru serikali ya Kenya kwa kufanikisha urejeo wake pamoja na familia yake.
Familia yangu ni ile sahii nimekuonyesha kama watu sita, mimi ndio bwana. Pia nyumbani ni Northeastern Mandera County, mimi ndio niko na passport, hao wengine wako na birth certificate, wakachukua go home. Nashukuru Mungu. Baadaye ndio kesho ndio tunataka kwenda ofisi ya Diaspora.
Kwa upande wake, Anthony Gashura alisafiri Afrika Kusini mwaka 2025 akiwa na matumaini ya kupata nafasi ya ajira. Hata hivyo, Gashura anasimulia kuwa maisha yaligeuka kuwa magumu kwake.
Nilikuwa naishi Johannesburg, eh? At a place called Hillbrow, eh? For those who wenye wameishi Johannesburg wanajua wenye tumekuja nao, eh? Ni kama Nairobi. It's another university, eh? So niliporoa passport mara ya kwanza. I went last year, ne? I went last year. So for me imekuwa kazi ngumu kwangu, bado tumevamiwa.
Kenya ni miongoni mwa mataifa ambayo yanaendelea kuwarejesha raia wao waliokuwa wamekwama nchini humo, huku waziri mwenye mamlaka Musalia Mudavadi akidokeza kuwa jumla ya Wakenya 206 wamerejeshwa kufikia sasa. Stanley Nyaringita, TV47.